Hey, habari zenu guys, kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na tutorial ya mziki wa Kompa. Kama mnavyoona mbele yenu hapa kuna FL Studio. Nilikuwa nimeshaandaa kabisa baadhi ya plug zangu ambao leo natumia Triton mwanzo mwisho. Hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndo naiwasilisha kwenye FL Studio. Na mziki wa Kompa siku zote tempo zake zinaanzia kuanzia 80 mpaka 90. Yaani pale katikati 84, 86, 8 ndio unaweza kupiga biti za Kompa. Kwa hiyo today mimi nataka nipige tempo ya 84. Kwa mimi kuna melody ninayo hapa ndio nataka ni ipige. Okay. Yeah. Yeah. Yes. Baada ya hapo unasikiliza kupanga. Yes. Then unazijazia chords. Unahesabu 1, 2, 3, 4, unaweka. Ya juu inaenda mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5. Za chini zinakuwa 4, za juu zinakuwa 5. Au kuna kodi nyingine inaanza na 5, nyingine inaanza na 4. Hivyo hivyo. Na upande wa huku utakuwa na hesabu hivyo hivyo. Huku zinakuwa 5. 5, eh. Hapa zinakuwa 4. Kodi ya kwanza zinaanzaga kwa chini ya namba ya chini, zeni ya juu zinakuja mpaka namba 5. Yaani hazizidigi hapo, 5 4 hivyo. Then una play. Yes. Sasa mimi nilichokuwa nataka nikifanya hapa, hizi kodi za katikati nazipandisha kwa juu hapa. Unaminya control na kwenye control na kwenye mouse yako ile button ya upande wa kushoto unaishikilia, ndio unaweka uwekundu, then unaminya control na kimshale cha juu hivyo hivyo. Then ukishamaliza hapo unasikiliza tena. Yes, naona kodi zangu ziko juu sana, nazishusha chini. Yes. Ya baada hapo naminya hat to zero. Nataka nizichekeche huku kwenye range hapa ili zionekane kama zimepigwa live kidogo. Yeah, baada hapo na accept. Yes, baada ya hapo unaminya control B kuweka ili zikamilishe mzunguko wa baadhi 4, 1, 2, 3, 4. Yeah. Yes, baada ya hapo nakuja kwenye uwanja wangu wa kupiga kinanda. Sasa ili niwe na uhuru wa kupiga biti, inabidi nizikopi hizi naziweka hata kwenye sample hata ile ambayo FL Studio imekuja nazo, labda hata hii clap naweka hapa, then inashusha chini kabisa, au na mute na hapa ili isisikike. Alafu juu naenda ndani naenda kuikopi kwa mfumo wa chords kama hivi tulivyopiga, maana hii chords na hii hapa ni sawa. Kwa hiyo naikopi hapa naileta hapa, then tena nakuja kuileta hapa ili niwe na vivuli vingi vya kupigia biti yangu. Yeah.
Baada ya hapo, labda hii chords yangu naikopi naiweka na string hapa. Yes, ambayo string yangu ni hii hapa. Yeah. Ambayo na copy na paste hapa. Yes. Yeah, ambayo ndio hii. Yeah. Ili nifanye kwa urahisi naweza nikakopi then nikapaste hapa. Alafu nikaifungua. T T T T. T T T T. Yeah. D D D D. D D D D. D D D D. Na zenyewe naisogeza hapa. Hivyo. Na yenyewe hivyo hivyo hiyo. Na yenyewe hii hapa hivi hivi. Hakikisha unapopanga vinanda vyako visitoke nje ya keyboard ya vivuli hivyo. Yes. Ndio unasikiliza. Ya, hizi zimecheza, unaziweka vizuri. Yes, baada ya hapo unaweza ukafuta hizi za nyuma hizi. Yes. Ding, ding, ding. Ding, ding. Yes, baada ya hapo unaweza uka clone kwa style hii, ukaja kwenye hichi kibox ya then ukaminya control B paste, ili tuna paste kwa mbele ili kukamilisha mzunguko. Yes, kuna kinanda chengine hapo nahisi nataka kukifanya. Ya, mimi hapa nataka nipige labda tin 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 tin. Okay. Na copy kama kawaida na ileta hapa.
Then naminya control A kwa kivuli chekundu hicho. Nakuja na hii punguza hadi hapa. Okay. Tunakopi tena. Copy, unaminya very Fn, then unaminya na kipadi yako ya upande wa kushoto unaikandamiza, unavuta hivi. Yeah. Yeah. Yes, ukishamaliza baadhi ya vinanda vyako kuna viko sawa, una save. Okay, unaangalia ya sample yako, labda hata hiyo, ngoja tuijaribu hapa. Triton. Leo natumia Triton mwanzo mwisho. Kama unahitaji unaweza ukanicheki hapo nikakupatia. Yes, hii. Yes, unaweza ukacopy then ukapaste hapa. Titi, titi, titi. Okay, unaipunguza na yenyewe. Then unaangalia target yake iko wapi. Okay, tunaileta kwa huku. Hapo tunataka labda tupige gita hapo. Unaweza ukakopi tena hizi, angalia simu yako ya gita. Ya mimi ni hapa. Kwa hiyo naipestia tena hapa kwenye sehemu yangu ya gita. Kama nilivyowaambia nilikuwa nimeshaandaa sample kabisa ili kuokoa time. So hii sehemu ya gita na yenyewe nazipunguza labda kidogo hapa. Then unaangalia gita lako unalipiga kwa stili gani. Unaweza kuwa unazivuta tu hizi na zenyewe. Yes, unakuja na hapa na zenyewe unazichezesha. Yeah, unakuwa unapanga kwanza, then ukizipanga, ukisikiza, ukiona hazijakaa sawa unavyotaka, unaanza kuzichezesha. Yeah. Ding, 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 ding. Yes, tunaitoa hii. Unakuja na copy hii ya kwanza hii. Yes, unaonyesha very friend, then kwenye kipadi yako upande wa kushoto unavuta. Baada ya hapo ukiona kama kina kibox chako hapo kwenye kodi kimekaa nje ya kivuli, unakichezesha na kuweka mpaka kwenye kivuli hapo. Hivyo unatoa hii tena, una copy hii ya katikati. Yeah. Ding ding. Yeah, baada ya hapo unaweza ukafuta hizi then uka Wekea kivuli hapa, then nakumia control B. Yeah, unaweza kuongezea huku mbele kidogo ili kuweka utofauti na ile ya kwanza ile. Yes, ukishamaliza hapo unaweza ukamenya control 0 kuichekecha kidogo hapo. Yes, ili ionekane kama imepigwa live hivi. Unamenya control X kuibalance kidogo hapo. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka pateni nyingine kwa ajili ya kupiga snare. Hapa tunapiga snare ambayo nilikuwa nimeshaziandaa kabisa, ambazo ndio hizi. Yes. Yes, then ingia kwenye piano roll hapa. Natokea kivuli chekundu, then namia control B kuziongezea urefu. Then nakuja hapa napanga. Yeah. Yes, hapo nazijazia hapa kwenye snare zingine hizi. Yes, then hapa na copy hii ya kwanza hii. Yeah, na paste hapa, nataka niweke shakers. Yeah, natoa hii naweka. Yeah, natoa hii. Yeah, then naipestia kwenye sorry. Then naipestia kwenye na copy na paste kwenye shaker nyingine ili iwe na nguvu. Dum, dum. Okay. Okay. Sasa dum, mimi nataka ile dum. Si dum, a a. Unafungua kwenye piano roll, unaangalia kwenye chords hapa. Yeah, nataka ile hapo. Naminya kwenye VLFN hapa ni chini. Yeah. Tunamalizia na hii. Yeah. Yes. Okay. Okay. Ding ding.
Juu hapa. Yeah. Then naongeza ongezea visample vingine hapa. Okay. Yeah. Yes, baada ya hapo ukimaliza vitu vyako una save. Pattern inayofuata tunaweka labda kick. Yes, ambayo ni hii hapa. Yeah, kicha kiki yako isiwe nzito sana, iwe simple to smooth. Yeah, naongezea na hapa, then nakuja fill each four stems. Yeah. Then nakuja nairefusha hapa. Baada ya hapo naiongezea labda kwa mbele hapa t t t t t t. Yeah. Yes, baada ya hapo labda nataka tupige bass hapa. Dum, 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 okay. Yeah, bass langu ndo ile hapa. Arrange tu. Yeah, ambayo ndo ile acoustic bass unalipata humu kwenye Triton. Yes, then una copy hapa una paste. Hiyo ndio njia rahisi ambayo unaweza ukapiga beat lako. Yes, then unafuta hizi za juu hizi. Yes. Baada ya hapo na zipunguza hizi. Mm. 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 Yes. Baada ya hapo unaweza ukafuta hizi za mwisho, then ukaweka kivuli chekundu hapa, ukaweka control B. Yeah. Mbeleni huku ukaiongezea ongezea hapa.
Yeah, unaikopi tu hapa, unaileta hapa. Yes. Ding ding ding. Yes. Baada ya hapo unaweza ka cut ukaiwekea kwenye pattern yake hapa. Yeah, control A then control B, alafu ya juu ukaipandisha. Hapa nimeweka kwenye pattern ya kick. Yeah. Yes, alafu hizi na duplicate kwa mbele hapa. Yes, baada ya hapo ukishamaliza vinanda vyako, maana tusiweke vinanda vingi, kila kinanda unakiweka kwenye pattern yake sasa, ili kuweka kwenye mfumo wa kuarrange beat. Una cut, una pastia kwenye pattern nyingine. Then tena unakuja hapa, chukua kinanda chingine hapa, au ile tufanye shortcut na minya VFN na button yako hapa unazi compose kwa style hii, then na control X, hii shortcut hii, paste control V, unaiacha moja tena hivyo hivyo, control X, control V. Yes. Yeah. Baada ya hapo unaanza kupanga kinanda kimoja kimoja. Tunaweka base yetu hapo, kuja tunaweka gitaa letu hapo. Yes. Kuja tunapanga hapa tena. Yeah. Chingine tena hivyo hivyo. Yes. Yes, kwa hiyo hapa ndo unaweza ukaanza kupanga biti yako. Kwa hiyo hapa una duplicate tena, yeah, labda mpaka hapo.
Yes, tunatoa kinanda chetu hichi. Yeah. Tuna duplicate tena hapa, tunakitoa tena hapa. Then baada ya hapo, labda mimi beat yangu nitaka ianze bila kiki, natoa hizi kiki. Yeah, mpaka namba 9 hapo. Niweke color yake ili niwe nakumbuka. Yanatoa na bass labda, yanatoa na baadhi ya vinanda hapa. Yes. Ya, labda hapa na mwanzoni hapa naweza nikakopi tukawekea lile base ambalo liko flat. Ya, nikapaste hapa, angalia kwenye pattern ambayo haina kitu, nika paste then nikaditi za juu hizi. Yeah. Nikiwa kwenye pattern yake hapa, then nataka ifungue na hilo base. Yes, baada ya hapo naweka pattern nyingine kwa ajili ya kutengenezea rolling. Yes. Yes, nakuja labda hapa, kuja kwenye insert, natafuta labda purity. Yeah. Yeah, nafungua ndani ya pen roll hapa. Angalia sehemu zangu za kupigia rolling hapa. Yeah, alafu naweza nikakati hapa, nikaweka kivuli chekundu nikasogeza hapa ili kuweka space ya rolling zisikike. Ti, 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 ti. Yes.
Tena hapa kuonyesha ishara kwamba labda ndo chorus inaingia ya au verse, ndio maana hizi rolling. Yes guys, kufikia hapa nadhani tutakuwa tumefanikiwa kumaliza biti letu, ila unaweza kuongezea vinanda vingi endapo mtu akishaingiza sauti. So tusisahau tu kusubscribe, kucomment na kulike pia. Tuisikilize. So tusisahau kusubscribe, comment, kulike pia na kubofya kialama cha kengele ili uweze kuwa unapata kazi zangu kwa urahisi zaidi. So chao.